Kuna mambo ambayo yana trend sana kwa hivi sasa. Ni kuhusiana na utajiri wa Chief Godlove. Utajiri wake umekuwa ukijadiliwa kwa namna tofauti tofauti. Sasa siku ya leo tukaona si vibaya tukamtembelea Dr. Panga wala watueleze machache sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Dr. Panga, heshima yako.
Salama, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ndio, habari za majukumu.
Ni njema Dr. Panga, tumekuja kwako kutokana na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi karibuni. Kuna kijana anaitwa Chief Godlove, imekuwa ikielezwa kwamba utajiri wake si utajiri halali, ni utajiri wa majini. Je, utajiri wa majini upo ama ni maneno tu ya watu ambao wamekosa riziki ndio wanaongea hivyo?
Utajiri wa majini upo, lakini umeongelea swala la kijana anaitwa Chief Godlove. Yule utajiri wake yeye kwa mambo ambayo yanaonekana anayoyafanya, yani yenyewe yanaonyesha dhahiri utajiri wake unatokana na nini, kwa sababu mbinu za upataji wa mali zina namna yake. Ziko aina nyingi ambazo zinasababisha uletwaji wa mali. Mfano, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Yani watu wengi hawajui tu, kwa maana kuna kitu kinaitwa sadaka. Ushanielewa? Kuna kitu kinaitwa sadaka. Hata vijana wengi wa Tanzania ambao wengi wana mafanikio wana makwao. Sasa huko nyumbani kuna mataratibu ambayo huwa yanaendeshwa ya kimila. Ya kimila zile taratibu zinaamrisha sadaka. Na sadaka watu wengi wanachokosea, wanajuaga sadaka ni tu kumchinja mnyama au kutoa sijui mtu sijui nini. Sadaka ni hata kujitoa kwa watu, yani kile ulicho nacho ukashare na watu, ile pia ni sadaka. Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Ukizungumzia sadaka, watu wanaamini labda sadaka inatolewa kanisani, sadaka inatolewa msikitini. Sadaka gani ambayo unaizungumzia?
Sadaka, unajua kwa nini kule wanaita ile sadaka? Kwa sababu ile ni ya kutoa, yani ni ile kile kiasi cha kutoa, kiasi kinachotoka. Let's say, yani wewe mfano una mali, unamiliki pesa, alafu ukaamua ushare na watu ambao hawana hali ambayo wewe uko nayo, ile ndio inaitwa sadaka. Yani kushare kile ambacho umekipata kwa watu, ile ndio inaitwa sadaka. Na ndio maana wanaume sisi inasemekana ni watu ambao lazima tupate, eh? Kwa maana hata mwanamke usipomhudumia anaamini kwamba wewe unapata tu, kwa sababu sisi wanaume sisi ni watu ambao tunatoa sadaka. Yani wewe ukiamka leo hii ukiwa dereva trafiki anataka hela, ukiwa nani watu wanataka nyumbani, familia wanataka hela, una mtoto anasomeshwa anataka hela, sijui una mke anataka hela, sijui wazazi kijijini wanataka hela. Kwa hiyo sisi tunaaminikaga ni watu wa kupata, kwa sababu kwanza tunaonekana tuna nguvu ya sadaka. Ushanielewa? Kwa hiyo kwenye kutoa, yule kijana nafikiri kama ushai kuangalia mambo yake, huwa ni mtu ambaye anajitokeza sana kwenye mambo ya kutoa. Na hata kama wewe mwenyewe unatoa bila kujijua, kuna nguvu inakurudia. Hata wewe leo huko, wewe unayeniangalia, kama unaweza kuamua leo kuwa mtu wa kusaidia, kuna tofauti utaiona. Ukiachana tu na mambo mengine ya nguvu yanayotokana na nguvu tu, ukijitoa kwenye kusaidia kwa watu wasiojiweza, kuna nguvu huwa inarudi nyuma kwako. Yani kuna nguvu huwa inarudi nyuma. Yani kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Kwa hiyo siri ya mafanikio ya Chief Godlove ni namna anavyojitoa na si kama ambavyo watu wanazungumza.
Hapana, hapana. Yaani kuna vitu ambavyo watu wengine hawavielewi. Kitu ambacho hukijui, huna haki ya kusema. Hata kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kitu ambacho hujakifanyia uchunguzi, huna haki ya kukiongelea. Kwa hiyo tuongelee hichi ambacho tunachokiona na tuwaaminishe watu kwenye hichi tunachokiona kwamba kinawezekana au la. Hichi tunachokiona kinawezekana kwenye kutoa. We jibalance kwenye ambacho unacho, kama ni kidogo unacho, jitahidi msaidie unayemuona hana. Ukishamsaidia yule atakavyokuwa anashukuru. Na ni lazima ashukuru. Hata kama yeye asiposhukuru, mwili ule utashukuru. Maana mtu ukimkuta na njaa anapata mateso. Unapomsaidia kula, ile hali inayomrudia, ile nguvu inayomrudia, ile ndio shukrani. Hata yeye asipoitamka kwa mdomo, kuna nguvu kubwa sana inarudi. Ingawa mambo haya yapo wanayoyasemea watu, mambo ya majini yapo, mambo ya pesa za kuta zinazotokana na nguvu fulani yapo, sio? Lakini yeye hajawahi kuvionyesha vile vitu. Na kuna vitu vinaleta nguvu automatically. Kuna vitu vinafanyika. Chief Godlove huwa anaonyesha watu jinsi, siku moja nimewahi kuangalia clip yake, anaonyesha watu jinsi ya kuvuta pesa. Unanielewa? Amechukua kitunguu saumu sijui, akawa anakiingiza hela, akachukua kile kitunguu saumu akakiweka kwenye mchele, akakisaba, akakifa. Na akawa anaelekeza watu. Ule sio uchawi. Ushanifahamu? Zile ni mbinu za kuleta, za kutengeneza mvuto.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna vitu vinatengeneza mvuto, na it's true, ni kweli kuna vitu vinatengeneza mvuto. Ndio maana hata majini yapo ambayo yanaleta, yanaongeza mvuto, kwa sababu hivi vitu vipo, unajua kinachofanyika kipo.
Sawa, yeye mwenyewe Chief Goodlove kuna wakati huwa anazungumza sana na kusifia sana mambo ya kafara. Anaeleza kwamba na ndio maana alienda nyumbani kwao akatoa kafara ya ng'ombe zaidi ya 50 akawapatia watu. Lakini pia amekuwa akizungumza kwamba mafanikio makubwa ambayo anayo ni kutokana na kwamba yeye ni muumini wa imani ya jicho la tatu. Sasa hii imekuwa ni mkanganyiko sana kwenye jamii. Tuna vijana wadogo ambao wanaona pengine fedha zinapatikana huko ambako anakusema yeye kwenye jicho la tatu ama kutoa hizo kafara. Je, haya mambo yapo kweli au ni propaganda ambazo Chief Goodlove ameamua kuwalisha baadhi ya watu ambao wanamfuatilia?
Mimi kwa utaalamu wangu kama Dr. Panga, kwa utaalamu wangu kama Tobo Tobo, kwa utaalamu wangu ni kwamba anaposema jicho la tatu, mimi kwa utaalamu wangu naamini kwamba ni lile jicho ambalo linaona zaidi ambako sisi tunafika, jicho ambalo linaona zaidi ya ambako watu wanafika, ndio maana ya jicho la tatu. Lakini tukiongelea swala la kwamba inakuwaje, anapataje, natakiwa yeye sasa ndio aulize jicho la tatu hilo ni jicho gani? Lakini anapoongelea jicho la tatu, mimi kwa uelewa wa kawaida unaonekana kabisa ni maono ambayo wewe uyaone. Mfano mtu akakwambia chukua chumvi weka kwenye kiatu kabla hujatoka, sio na nini, lile ndio jicho la tatu. Ushanielewa? Kwa maana ni vitu ambavyo wewe unavijua, upo navyo, unaishi navyo katika mazingira, lakini mpaka mtu mwingine anakuja kukuamsha kabla ya kulala, sijui fanya hivi, fanya hivi, atakwambia na vile vitu ambavyo uko navyo kwenye mazingira yako. Lile ndio jicho la tatu. Ushanifahamu? Sio mbaya hata hao watumishi wakisema na wenyewe wana jicho la tatu, inakuwa sio tatizo, kwa sababu jicho la tatu ni kuona kule ambako wewe kwenye macho haya mawili uoni, ndio maana ya jicho la tatu. Ushanifahamu? Lakini kuna nguvu katika kutoa. Listening people. Kuna nguvu inapatikana kwenye kutoa. Unapokuwa una cha kwako, ukajibana, ukagawa, ukasaidia ambaye unahisi anatakiwa kusaidiwa. Sio, kuna nguvu huwa inakuja back automatically. Amini usiamini. Ipo huko hivyo. Na siku zote mtu anayosaidia mtaendelea kumuona anaenda juu. Let's say huyu mfano huyu kijana ambaye mnamuona mnamuita Chief Goodlove, na haya mambo anayoyafanya, wapo watu wanabeza, lakini mimi binafsi yangu mimi nampongeza sana kijana kwa sababu anaowasaidia ni Watanzania ambao kweli wana matatizo, wanaguswa na mambo yao. Mimi binafsi namtia moyo sana aendelee kufanya hivyo, na ninaamini na pia nawaaminisha na nyinyi mtaendelea kumuona huyu kijana anaendelea kuja kwenda kuwa juu kabisa. Kila siku ataendelea kuwa juu, ni kwa sababu anajitoa kwenye kutoa. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Wanasema hivi vitu havina muda mrefu. Wanasema hakuna tajiri ambaye amepata pesa zake kihalali, amezitafuta kwa jasho na uchungu, akafanya mambo kama ambayo anafanya Chief Goodlove. Wanasema hana muda mrefu, atafilisika na atakuwa wa kawaida kabisa. Hili kwa wewe Dr. Panga, unadhani linaweza likatimia ama ndo hivyo kama wanavyosema kijana Chief Goodlove ataendelea kuwa juu kila siku?
Wanaomtabiria mabaya, unajua Mungu alivyo. Ukimtabiria mwenzako mabaya, maana yake ni kwamba wewe unakuwa unaacha kupata zile blessings vyako, utakuwa unakuwa kila siku unamuombea mtu. Na unapopoteza muda kuomba unachelewesha na wewe mafanikio yako. Chief Goodlove wataendelea kumuona akiwa juu. Ataendelea kuwa na hela. Ni kwa sababu gani nakwambia? Anatoa. Na siku zote kwa mtu yote anayetoa sadaka, mtu ambaye anajitoa cha kwake kwa kuwasaidia watu, daima zote huwa lazima kirudi. Anaga majuto. Anaga majuto. Kwa hiyo watu wataendelea kumuona Chief Goodlove anaendelea kuwa Chief Goodlove milele na milele. Labda Mungu afikishe mwisho wa uhai wake. Lakini kwa masuala yetu kwamba atakuja kufilisika, hataweza kufilisika. Sio tu Chief Goodlove, na wengine wengi, kuna watu wengi wako wanasaidia. Yule si tukaamua tu watu aone, awaonyeshe watu kwamba anachokifanya na nini, ili na watu wengine wapate hamasa waamke. Kuna watu wanasaidia bila kuonekana na hawafilisiki na hawatofilisika, wako hai, wako juu mpaka leo. Ushanielewa? Wako juu mpaka leo, wanapata pesa, wanaendelea kupata. Kwa hiyo Chief Goodlove ataendelea kuwa tajiri na ataendelea kuwa zaidi ya pale mnavyomuona. Sisi sasa hivi anawaonyesha haya tu magari sio na nini na nini, baadaye ataonyesha mpaka vyombo ambavyo hamtoamini. Kwa sababu mimi naamini kuna watu hawaamini mafanikio ambayo kijana yuko nayo. Watu hawaamini. Kwa hiyo wataendelea kuwa hawaamini hivyo hivyo. Kuna vitu vitakuja kwake hawatoviamini hivyo hivyo.
Sawa. La mwisho Dr. Panga, ningependa uambie lolote vijana ambao ni wapambanaji, Vijana ambao bado wanajitafuta, vijana ambao wana ndoto ya kufikia mafanikio makubwa, wajikwamue wao kiuchumi, familia zao, pengine hata kusaidia wazazi wao. Una lipi la kuwaambia?
Ya, kama nilivyoongea mwanzo wakati naanza kwamba na leo ambalo nataka niwaambie leo vijana ambacho wanatakiwa kukijua, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Unapotoa, unapomsaidia mtu kwa chochote kile, maanake pia ni kama vile umejiwekea wewe. Na ambacho nataka pia niwahakikishie kwamba unapotoa sio kama swawabu, yani kwamba leo uswali usubiri mpaka kufa. No. Sawabu ya kutoa unaipata pale unapotoa tu. Kwa hiyo mimi ninachowasihi vijana, tunatakiwa tuwasaidie wazee, lakini miongoni mwetu tuna wazee wetu wapo huko. Kuna vijana leo wanaishi mjini maisha mazuri tu, lakini nyumbani wazazi wao wanaishi maisha yanatia huruma, maisha yanasikitisha. Sadaka, ibada kubwa sana tunazo sisi vijana wenyewe, tunazo maishani mwetu. Mungu ameshatuletea wale wale wazee nyumbani huko. Ukiwa tu unajitoa kile kidogo unachokipata, angalau shilingi 100 kwenye kila 1000, ukawa unawasaidia wenzako nyumbani, kuna nguvu utaiona kabla hata ya wale kusahau kile ulichowafanyia. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Kwa hiyo ambacho nawasisitiza, ambacho nawaomba, tujitahidi kuwa tunatoa, tunasaidia pale tunapohisi watu hawajiwezi. Kwenye hicho tu. Kwenye hicho tu.
Asante sana kwa muda.
Asante sana.